Mtazamaji wa J&R Mtita TV, kinachoendelea hivi sasa katika makao makuu au kwa klabu ya Yanga Afrika ni nafasi ya afisa habari baada ya kuondoka Hassan Bumbuli. Sasa hivi ni mchakato huo wa nani atakuwa afisa habari wa Yanga Afrika, lakini mimi nikasema nitembelee kwa mshikaji wangu ambaye ni mwanachama na shabiki mkubwa wa Yanga Afrika, Bwana Mohamed Kabwe, na hapa tunakuja kuzungumza mawili matatu kuhusiana na mchakato huu ambao klabu yake iko katika harakati za kutaka kumtambulisha nafasi hiyo ya afisa habari mpya wa Yanga Afrika. Mudi, mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa kabisa.
Niko poa.
Mchakato unaendelea na klabu kupitia rais wako katika mchakato huo, lakini siku za nyuma alisikika Patrick Simon ambaye iko pale naye kia akiwa na kaimu nafasi ya mtendaji CEO ambaye leo ametangazwa CEO mpya. Patrick Simon alisema kwamba wanaelekea kutangaza nafasi ya afisa habari, lakini majina ambayo yalikuwa yanatajwa katika mitandao ya kijamii sio rasmi ya Yanga Afrika. Ilikuwa jina la mtangazaji kutoka Clouds FM Privadinho, jina la Ali Kamwe Azam TV, Muataribu EFM, lakini na East Africa Radio na Television mpiga picha yule Jimmy Kindoki, wengine wakiwa wanamzoea kama shabiki ambaye akiwa na maneno mengi akitetea klabu yake Yanga Afrika. Itazama nafasi hii, unafikiri kwamba inamfaa mtu wa aina gani kwa uzoefu wako Mudi?
Kwanza kabisa niwapongeze viongozi wa Yanga kwa kuendelea kuifanya klabu ya Yanga kuwa taasisi imara, lakini pia kuwa taasisi ambayo inakuja kujiendesha peke yake, kwa sababu ni changamoto kubwa sana kuitoa kwenye klabu hii hapa ambayo ina watu wengi sana, kuitoa kwenye mfumo wa kawaida na kuiweka kwenye mfumo ambao ni wa kitaasisi ambao inaweza kusimama peke yake. Leo hapa viongozi wameweza kututambulishia CEO mpya. Nadhani kama viongozi wametupatia mtu ambaye ana uweledi na ana uelewa wa mpira na atatusaidia, na pia na sisi wanachama pia tutamsaidia. Lakini nikirudi kwenye hoja yako kwa upande wa habari wa klabu ya Yanga, kwanza klabu ya Yanga kwa sasa hapa tulipokuwepo hatuhitaji afisa habari ambaye anakuja kuwa sehemu ya watu ambao wanahitaji kuonekana zaidi kwenye jamii, kwa sababu huko tulishatoka. Kwa sasa tunahitaji afisa habari ambaye atakuja kuifanya klabu ya Yanga iwe sehemu kubwa ya mapato, kwa sababu hata ukizifuatilia timu nyingi kubwa zilizoendelea, idara ya habari ndio chanzo kikubwa zaidi cha kuifanya klabu kuwa na mapato makubwa, kwa sababu idara ya habari ya klabu ndio ambayo inaweza kufanya hata wadhamini ambao wanaidhamini klabu ya Yanga waonekane kila sehemu. Idara ya habari ndio ambayo itakuwa inafanya kila mtu ambaye alikuwepo ndani ya klabu ya Yanga aweze kuwa na faida au asiwe na faida. Kwa sasa mtu ambaye anahitajika kwenye klabu ya Yanga anahitajika mtu ambaye atakuja kusimamia vitu ambavyo vipo, ambao mfano pia klabu ya Yanga pia imefanya tukio kubwa sana la kubadilisha app ambayo tulikuwa nayo mwanzo na website ambayo tulikuwa nayo mwanzo na kuifanya kuwa za kisasa zaidi. Kwa hiyo tunahitaji mtu ambaye atakuja kuongezea vitu ambavyo vimefanywa na uongozi kwa sasa, na ambaye atafanya hivi vitu vilivyokuwepo viwe bora zaidi, na pengine tuweze kuwa pia klabu kubwa hata Afrika ambayo inakuwa ni nzuri zaidi kwenye masuala ya digital. Kwa hiyo lakini pia afisa habari wa klabu ya Yanga niwaambie tu watu wengi wa hapa Tanzania ambao labda hawaelewi, afisa habari wa klabu ya Yanga akija ndani ya klabu ya Yanga, yani hata kama atakuja akae ajue kwamba haji tu kukaa pale. Kuna mambo mengi sana. Hata unapoisikia timu ya Yanga inaenda kushinda, basi pia afisa habari naye pia ni sehemu ya ushindi wa klabu. Kwetu sisi tuna mambo yetu sisi yale ya Kiswahili ambayo tunayafanya. Sasa kitu cha kwanza, wewe hata kama una elimu zako, digrii zako, ukiingia kwenye ile idara kwanza uwe tayari na hilo swala, kwa sababu asilimia kubwa pia ili uonekane afisa habari mzuri ndani ya timu pia ni lazima uhakikishe uwe sehemu ya matokeo ya klabu ya Yanga, sababu wewe ndio utakuwa karibu na wanachama, utakuwa karibu na wadau. Hata kama kutakuwa na mtu ambaye anasimamia watu wanachama, lakini mara nyingi huwa afisa habari kwenye hizi timu huwa ndo anatazamwa sana. Ndio maana unakuta maafisa habari wamekuwa kipaumbele zaidi kwenye hizi timu kuliko hata viongozi wengine.
Kwa hiyo Mudi Kabwe unataka kutuaminisha kwamba kumbe afisa habari naye huwa anaweza akawa anapita mlango wa nyuma naye pia anabeba yale masuala fulani yale.
Yaani ukweli tu ni kwamba ndio huo, ni kitu ambacho hakipingiki. Afisa habari kwanza yoyote yule, hata ile klabu ya Yanga akishaingia pale akae ajue, pengine anaweza akaja pale au mtu akachukulia poa, lakini atakapoingia pale ndio vitu atakavyokutana navyo. Yaani hivyo vitu lazima ufanye tu, havipingiki.
Hata hawa maafisa habari wengine waliokuwepo kwenye timu nyingine wote wenyewe wanajua kwamba hivi vitu lazima viwepo, kwa sababu usipofanya hivyo vitu lazima tu hautopata ushirikiano na mwisho wa siku muda wako utakuwa mfupi sana.
Wewe ushai kubeba hivi vitu hata kama sio kwenye afisa habari, ushai kukutana navyo hivi vitu kwa upande wako kuhusu Yanga?
Sio kukutana navyo. Mimi binafsi huwa napenda, ndio maana kuna siku niliwahi kukuambia hapa kabla ya mechi ya Yanga na Simba, nilikwambia kwamba Simba tunaenda kumfunga na tunaenda kumfunga goli moja, imezidi sana ni mbili, kwa sababu nilikuwa najua nini tunachokifanya. Kwa hiyo hata sasa hivi najua ni nini kinachoendelea, kwa sababu mchezo wa mpira uchezwi tu na wachezaji, mchezo wa mpira unachezwa na watu wengi sana. Ndio maana hata kwenye mpira unasikia kuna kucheza ndani na nje. Sasa huku nje sio kwa hapa tu wachezaji wale washibe, hapana, kuna mambo mengi sana ya kufanya. Mpira ni vita na ni akili, ili mradi matokeo yapatikane. Kwa hiyo kunakuwa na njia ni nyingi sana ambazo ni za kufanya. Kwa hiyo hata huyo afisa habari anayekuja akae juu atakutana na sisi tu kwenye corridor tu za Yanga kule.
Mtazamaji anayezungumza hapa, kumbuka huyu ni Mudi Kabwe, Mohamed Kabwe. Sisi tunamfahamu kwamba kwa jina la Mo Kabwe, na hapa amezungumzia hii idara ya habari, afisa habari ambaye kwa sasa Yanga ikiwa ina mchakato wa kumtafuta na kuja kumtambulisha kuchukua nafasi ya aliyekuwa afisa habari Hassan Bumbuli, kwa hivi sasa hayuko tena klabuni hapo. Tuachane na hilo Mudi, tuje katika swala ambayo Yanga inakabiliwa huko mbele katika michuano ya Klabu Bingwa Afrika.
JR Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi JR Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.